Nitaenda kusoma, nitasoma kwa lugha ya Kimombo, yani kutoka mahali pale itafuatiliwa kwa lugha ya Kiswahili. Maandiko inasema, therefore, since for God's mercy we have this ministry, we do not lose heart. Rather, we have renounced. We have renounced sacred and shameful ways. We do not use deception, nor do we desert the word of God. On the contrary, by setting forth the truth plainly, we command ourselves to everyone. Nitarudia mahali pale, mstari wa 3 na mstari wa 2. By setting forth the truth plainly, we commend ourselves to everyone sincere in the sight of God. Even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing. Ningependa unisomee mstari hiyo mitatu.
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukaweze kushiriki neno hilo la Bwana mchana wa leo. Maana kuna mahali ambapo Bwana alitamani na Bwana anatamani tuwe. Kuna ukusudio ambao iliyoko kwa leo, maana kila siku ina hesabu yake na kila majira huja kwa lengo. Na kwa kanisa ililokuwa wakati ule katika Wakorintho na kwa kanisa la sasa twaandamana ili tukaweze kutimiliza mapenzi ya yule aliyetuita. Na hii ndiyo sababu Paulo anawaambia wapendwa katika kitabu cha Wakorintho ama katika kanisa la Wakorintho ya kwamba na sasa tumepata neema ya Bwana ili tukaweze kuwaletea injili hii ya kwamba neema hii imefunuliwa kwetu ili tukaweze kuwahubiria na kuwaleta katika mwongozo na katika njia inayokubalika. Na hivyo kwa vyote tunavyovitekeleza na kuvitenda, twazitenda katika neema na twazitenda katika uweza na twazitenda katika mwongozo wa Roho. Si ya kwamba tukadanganye yeyote, wala neno la Bwana likaongezewe uongo wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukashirikiane neno hili, maana Paulo akikuja kuliandikia kanisa la Wakorintho alikuwa ameona udhaifu katikati ya wapendwa, alikuwa ameona kitu kilichokuwa kinasumbua. Ikawa wapendwa walipomwamini Bwana, walimwamini wakiwa na mioyo iliyofunguka, wakawa wana mambo ambao waliyetazamia na waliyetaka yakatekelezeke. Kukawepo kuna mambo ambao waliyetamani yakaweze kufunuliwa katikati yao. Na hivyo katika njia ile neno linasema ya kwamba Paulo akanena nao akawaambia, wapendwa, ningependa msivunjike moyo.
Safari ya imani. Hiyo ndi, hebu soma hiyo mstari wa kwanza.
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei.
Kwa sababu hiyo tuna huduma hii, vile tulivyopata rehema, na hatusilegee katika kule kutenda kazi. Paulo aliangalia na akaona, wapendwa, ya kwamba walianza Injili wakiwa na moyo wa kutembea, wakiwa na shauku la kutembea, wakiwa na mtazamo wa kutembea, wakiwa na hatua za kutembea. Na hivyo walipokuwa wakiendelea, maandiko inasema ya kwamba alipoanza kuangalia matendo yao, alipoanza kuangalia njia zao, akaanza kuona kulegea katikati yao. Akawaambia, ingawaje tumepewa huduma huu, tumepewa kwa neema, na hivyo yeyote asilegee katika safari, wala yeyote asirejee nyuma, wala yeyote asivunjike moyo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini mtumishi wa Mungu Paulo anaanza kulihimiza kanisa katika njia hii? Ni kwa sababu alipotazama aliona watu wameanza kuchoka na wameanza kuvunjika moyo. Maana walipoingia ni kama walitarajia mambo yakatimilike na kutendeka kwa wakati. Walikimbizana na vitu vitokee. Wakati mambo yalipokosa kutokea ama yakakawia kwa sababu moja ama ingine, wakaanza kuvunjika moyo na kurejea nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba katika imani na katika wokovu watu wakapokea Yesu. Unajua, wakati tulipohubiriwa tukiingia kwa Yesu, tulikuwa tunaahidiwa vitu ni mara moja moja. Yaani tulikuwa tunapewa moyo wa kuona vitu tukifika zinafika, tukiingia zinaingia. Ya kwamba mambo hayo yalionekana katika kanisa ya Wakorintho, ya kwamba watu walitamani ili wakaweze kutekeleza, ili wakaweze kupata vile walivyoambiwa, ili ahadi za Bwana zilizowekwa. Maana neno linasema ya kwamba na vile ahadi za Bwana ni ndio na amina, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku zote. Lakini walipoambiwa wakangojea na wakaona zimekawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia wakimtafuta Bwana, wakaingia wakitafuta njia za Bwana, wakaingia wakitafuta kupona, wakaingia wakitafuta kufanikiwa. Wakati walipoingia wakaenda wakapata ni kama vile Paulo alivyowahubiria akiwaambia, na ni kwa neema ya huduma ya kwamba twaenda kupata na twaenda kupokea. Wakaona vitu vimeanza kukawia, wakaona watu wamekawia, wakaona baraka zao zimekawia. Na hivyo wakati mambo yalipokawia, watu wakaanza kurudi nyuma, watu wakaanza kuvunjika moyo, watu wakaanza kumkana Yesu, watu wakaanza kuacha kanisa, watu wakaanza kuacha ushirika. Si kwa sababu haikuwa itendeke, ni vile ilikawia. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Kristo alipokuwa akihubiri akapatana na hawa watu na wakamfuata kwa wingi, lakini walipopata jawabu la matatizo lao, walikuwa wanafungua na kurejea kwa watu wao. Wengine walikuwa hawafuatilii ile Injili. Wakati huduma hii ilipopeanwa kwa Paulo, Paulo akaingia kwa vishindo, akaingia akaponya watu magonjwa, akaingia akasomea watu ahadi za Bwana. Wakati ahadi zilizopelekwa, watu wakatumainia ya kwamba Bwana ataenda kutupea, na hivyo wakatoka mbio Kule walikotoka, wakitarajia watazipokea saa hiyo, wakitarajia watafanikiwa saa hiyo, wakitarajia milango itafunguka saa hiyo. Na kwa sababu Bwana aliangalia mioyo yao, kwa sababu Bwana anaangalia mioyo ya watu, haangalii vile tunavyoingia, anaangalia mioyo ya watu, ni kitu gani inataka. Na hivyo akiona kile unataka huwezi kukibeba, atafanya kikawie ndio upate nguvu ya kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipotazama akaona ya kwamba mambo haya yanayohitajika ndiyo ni mema na ni mazuri, lakini ukipewa kwa wakati huo yatakusumbua na yatakuondosha katika imani. Yanarejeshwa, yanakalishwa, yanawekwa ili mambo hayo ufikie katika kiwango cha kubeba. Na hivyo neno linasema ya kwamba watu hawa wakawa katika kanisa la Wakorintho, hata kanisa la leo watu wameingia na watu wamepenya wakiwa na mitazamo ya mahitaji yao, wakiwa na mitazamo ya vile wanavyotaka kutoka mioyoni mwao. Hawataki kujua kama kanakuwa Mungu ni wa kuabudu. And that is the reason why unapata watu they can run from here and there. They can run from west to east looking for miracles. Wanaweza kukimbia kutoka kusini kwenda mashariki, kwenda magharibi, kwenda magharibi, ya kwamba wanatafuta kile wanachotaka. Na hivyo neno linasema ya kwamba mambo kama hayo yakaonekana katika kanisa, yakaonekana katika utendakazi. Na hii ndiyo sababu Paulo anasema ya kwamba na kwa neema hii tumepewa huduma ili tukaweze kuwahubiria watu, na ili tukaweze kuwaelekeza watu, ili tukaweze kuwapa ahadi za Bwana, ili tukaweze kuwaelekeza katika hekima ya Bwana. Na hivyo si ya kwamba tudanganye. Let the word of God not be added any deception. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba ikawa na ili neno la Bwana isiongezewe udanganyifu wowote, isiongezewe uovu wowote, isiongezewe njia ya chochote, bali ikawekwe katika mwongozo unaofaa. Wapendwa, vitu vyote vitakavyoongezewa ninajua sitakuja kwisha. Udanganyifu wowote unaongezewa katika Injili, katika mambo ya ahadi, katika ahadi za Bwana utapita, lakini Bwana atabakia kuwa Bwana kwa majira na nyakati anazozikubali. Ataweka utimilifu wake na utimilifu wa neno lake ili likaweze kuzalisha mema. Wapendwa, ninajua wengi wetu wamepogojea wakakufa mioyo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tumengojea Bwana, tumeamini na tukamngojea, tumemwendea Bwana kwa neema, ya kwamba tulipohubiriwa tukaipokea neema hii na tukaingia katika huduma, tukaingia katika utendakazi. Tulitaka mambo haya yakatendeke, tulitaka njia hizi zikatendeke, tulitaka mambo haya yakafunuliwe, tulitaka upako wa Bwana ukafunuliwe, tulitaka kibali cha Bwana kikafunuliwe, tulitaka mamlaka ya Bwana ikafunuliwe, lakini tulipoingia ikawa ni kwa kukawia. Ningependa nikwambie leo ya kwamba watu wengi wamekufa moyo, watu wengi wamefifia katika imani. Si ya kwamba imani haifanyi kazi, ni vile wamekaa, imekaa kukawia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vile mambo yamekaa kukawia, naye Bwana anatazama, anaona kile kinachohitajika, anaona kile kinachofaa, maana Kristo atakupea kulingana na kile kinachohitajika, atakupea kile unachotaka. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba atakupea kile kinachokufaa, Maana ukipewa unachotaka hautaweza kukistahimili, kinaweza kuja na kikubomoe na kikuondoshe. Na hivyo kwa sababu ya kutongojea, watu wengi wameongezea uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kutongojea, maandiko inasema ya kwamba wengine Paulo anasema hatukuongezea uongo wowote katika ile neno, hatukuongezea udanganyifu katika ile injili, hatukuongezea chochote ili tuwavutie watu. Ningependa nikwambie leo ya kwamba watu wengi wametekwa nyara kwa sababu ya kuahidiwa na kuongezewa kwa vitu katikati ya maisha, katikati ya ahadi ambazo wanazoahidiwa kunaongezewa uongo, kunaongezewa udanganyifu, kunaongezewa mambo ambao si ya kumtukuza Bwana. Na hivyo kwa sababu ya udanganyifu watu wanajipata wanaingia, watu wanatekwa nyara kwa udanganyifu, watu wanakimbia kwa udanganyifu, watu wanapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kupitia, hebu soma mstari wa pili.
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa
Fika mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekataa mambo ya aibu ndogo ndogo. Bwana asifiwe sana. Tukatae mambo ya aibu ndogo ndogo ambazo zinatokea katikati ya watu, ya kwamba tukatae ahadi ambazo ni aibu ambazo zinazotokana na mambo ambao ni madogo madogo, na hivyo tuepuke udanganyifu, hatukustiri. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kwa yote tunaotekeleza hatutaongezea uongo wowote, hakutaongezewa kitu chochote ili tukaweze kuwachanganya watu. Unajua watu wanatosikia wakati vitu vinavyoongezewa, hata injili inapoongezewa uongo, unapata inakaa kuvutia sana, unapata inakaa watu kusikia ni kama hapo ndiyo kweli, maana wanaongezewa mambo yasiyo ya kweli. Na hivyo kwa kuongezea kule, watu wanajipata wamepotoka, watu wanajipata wameenda kuangamia. Na hivyo Paulo anasema ya kwamba katika injili ile hatukutaka mambo ya aibu ndogo ndogo, tuliweza kujistiri katika mambo na hatukuongezea udanganyifu wowote, hatukuongea vitu vyote vya kudanganyisha, ndiyo mambo ya kuwe rahisi. Bwana asifiwe sana. Katika kizazi tulioko, watu wamepata kuongezea, watu wameongezea katika injili hii, watu wanaongezea udanganyifu, watu wanaongezea ahadi za uongo, watu wanaongezea wakiona vitu ni kama asiendi katika vile walivyotaka, wanajaribu kuongezea. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya vita hizo, unapata wengi wetu tunaenda tunavunjika moyo, tunaondoka. Unapata wengine wetu tunataka lakini tumelemewa. Ningependa nikwambie leo, hakuna mhubiri atakangi asikike kwa taifa, na kila mhubiri ukimuuliza leo anakwambia mimi ninataka matumaini yangu na moyo wangu unataka nikianza kuhubiri nisikike katika mji wa Nairobi na nisikike kwa taifa la Kenya. Lakini kwa sababu Bwana anatupeleka kiwango kwenda kingine, anakupea watu 50 ndio wakusikize, anakupea watu 100, anaenda akiongeza, anaenda akikuongezea ili uweze kukua hatua kwa hatua. Lakini kwa sababu ya tamaa watu wanaanguka na wanaondoka, kwa sababu ya kungojea, kwa sababu ya wilderness of the ministry, watu wanaondokea injili iliyo ya kweli. Bwana asifiwe sana.
Na hapo ndipo unapata watu wanaanza kufanya vitu ambazo si za huduma, wanaanza kutekeleza vitu, wanaanza kupea watu vitu ili waweze kuwashikilia. Ningependa nikwambie leo ya kwamba Bwana vile alivyo mwaminifu atabakia kule kuwa vile vile vile. Yesu ni yule jana, leo na hata milele, ya kwamba atabalika kwa sababu ya ahadi ya mtu mmoja anataka ikamilike. Atatembea katika utimilifu wa neno lake ili akaweze kutimiliza makusudio na malengo ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, wakati tunaposikia na wakati tunapopokea wito huu, wengine huamka kwa mbio, wengine huamka kwa fujo, na hivyo tunakosa kujua ya kwamba kuna utaratibu wa kukwezwa, wa kupata ahadi zile. Maana Bwana alipeana ahadi na hata leo ahadi hizo ndio tunadai. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba aliahidi Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Na si hata wewe unasemanga leo ninadai. Ninadai ahadi za Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Aliahidi wana wa Israeli. Hata leo tunafuatanga tukidai. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kile alichoahidi na kile alichotuachia, ya kwamba tunakaa tukidai. Yesu akiondoka akaacha ahadi, akawaambia msitoke mpaka nitakapowatumia Roho Mtakatifu. Akawaambia mtulie. Nataka nikwambie walikuwa watu wengi sana, lakini kabla Roho akuje alikuta watu 72. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I would like, ningependa ukakombee watu 72 na watu waliokuwa katika mkutano katika kitabu cha Luka 9 mstari katika kitabu cha Luka 9 ya kwamba Yesu anawalisha watu 5,000, anawaambia ninawaacha hapa mkae, mngojee Roho Mtakatifu akuje akuwe msaada. Watu 5,000 walikuwa wameondoka, ikabakia watu 72. Bwana asifiwe sana. That is how in patience. Yaani unapata watu si wavumilivu. Watu 5,000. Nafikiri hata wengine wetu tungekuwa katikati yao tungekuwa tumeshaondoka, hatungepatwa pale na Roho. Tungekuwa tumeenda kitambo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Maana walipoambiwa ngojeeni, walikaa wakingojea. Ahadi ya Bwana ataitimiliza, na ataitimiliza kwa fujo ya mioyo, atatimiliza kwa tamaa ya mioyo, ataitimiliza kwa makusudio yake. Na anapoitimiliza, ataitimiliza ili ajitukuze, si utambulike, si nijulikane, si ujulikane, si tuonekane. Hapana, Bwana ataitimiliza ndiposa ajitukuze, aonekane katika kizazi ulioko. Wapendwa wateule wale, Paulo akasema ya kwamba hatukuongezea uongo, hatukuongezea chochote ili tuwadanganye watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa nikwambie kwa sababu ya watu kutamani udanganyifu, wanakimbia, wanajazwa na wanafikiwa, wanakaona ni kama wamefika. Wakienda kufika wanakuta hata kumbe chenye walikuwa wanakimbiza ni upepo. Maana neno la Bwana linakaa na linakawia. Ningependa nikwambie leo, Yesu alikuwa anatamani kupitia Paulo watu wapate kujua ya kwamba kuna majira na nyakati za kungojea Bwana. Ninajua wengi wetu walivunjika moyo. Ninajua kuna wachungaji wengi tulioanza pamoja nao walivunjika moyo wakaacha kuhubiri. Wengine walifungua makanisa kwa sababu ya kuona haina washirika na kama haikuji washirika, wakafika mahali wakafunga. Wengine walikuja wakifikiria tukianza tutapata pesa na tutajirike kama wahubiri wale wakubwa tunaona. Walipoanza wakaenda wakakuta kumbe haiko hivyo, wakawacha. Si kupenda kwao, walikosa nini? Uvumilivu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana katika Kule kwa Tanzania kuna watu wanaohitajika wangojee mpaka wapokee. Bwana asifiwe sana. Na katika kule kungojea mpaka upokee ni process. Hakuna kitu kizuri kinapatikana kwa wepesi. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu chema utakuja kukipata kwa wepesi. Ukitaka enda ukamuulize Hana. Alikaa miaka akalia madhabahuni, na si kwamba Mungu hakuwa anakujanga Shilo ati wameenda Si ati Mungu hakuwa anakuja. Mungu alikuwa anakuja, lakini kwa sababu Bwana alitaka kupeana kitu cha dhamana, ikawa ndio anaomba, lakini maombi yanakaa ni kama hayafiki. Bwana asifiwe sana. Ikawa kuna vitu ambazo anazitamani, ikawa kuna mambo ambao anataka yakadhihirike, lakini katika kule kudhihirika ikawepo na kungojea. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kuna mambo mengine yaliye katika siri, ya kwamba hata kama Bwana anataka kuitekeleza itahitaji mtu akae siri, itahitaji iwekwe sirini, si ati ni ya kwenda ukisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Zakaria alipopata mimba ya kuleta Yohana, wakati mimba ya Yohana ilipopatikana, si Zakaria alifanywa kuwa bubu mpaka mtoto? Bwana asifiwe sana. Haikuhitajika isemwe ya kwamba aliyekuwa tasa kwa miaka mingi amepata mimba. Hapana, ilihitajika kwanza panyamaziwe, ilihitajika kwanza pakuwe na kungojea ili matokeo yakaweza kuonekana. Wapendwa, twainuka na twasema mapema kabla hatujapata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni mipango ngapi umeelezea watu na ikafanikiwa? Haleluya. Unaambia watu ninataka kwenda kufungua biashara pale chini. Wanakwambia biashara ni mzuri tueni. Kumbe anajua ni mzuri. Anafika. Anajua wewe utafanya. Ukienda ukifika unakuta kwanza unaanza kukufa mikono, miguu kabla hujafika wapi. Unaanza kusikia ni kama moyo itaki. Si wewe umesema kabla. Wakati ilipojulikana kuna kitu cha dhamana kinakuja kutokea, kilichokuwa iliyokuwa ni kuzaliwa kwa Yohana. Baba yake aliwekwa kwanza, akakuwa bubu kwa muda, akanyamazishwa kwa muda ili asiseme, maana anaweza sema wale waliye katika utawala wakuje waseme tunataka wamama wale wote wako na mimba. Haleluya. Unajua sasa wakiitishwa itabidi wote wapelekwe kliniki kwa sababu wakitafuta Yohana. Bwana asifiwe sana. Ikawepo jambo ambalo lahitajika kunyamaziwa, ambalo lahitajika watu wakatulia, ambalo lahitajika watu wakanyamazia. Na kwa sababu watu wamekosa kunyamazia, wamekosa kungojea, basi ahadi zao zinacheleweshwa. Kwa sababu ulisema ungeanza leo, watu wanaipinga, inachukua wiki zingine mbili. Sasa ni wewe uliongezea muda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ulitaka itokee na ukaenda ukitangaza. Ile kitu unaweza enda ukitangaza huku peke yake ni kama unataka kiti ya siasa, unaweza enda ukitangazia kila mtu, nataka kiti ya siasa, nataka kiti ya MCA, nataka kiti ya hiyo, unaweza enda ukitangaza. Vitu zile zingine si useme. Ambia mtu ati unataka kwenda ati ni kama umeitwa kazi mahali interview, ama uambie mtu nimeitwa mahali niende nikafanye. Kabla hujafika huko unaenda wanakwambia watu wamejaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nini mambo haya yanatokea? Yanatokea kwa sababu kuna watu, kuna vizingiti na kuna njia, na kwa sababu kuna ahadi ya Bwana inayostahili kutimilika, watu wakawa hawana muda wa kungojea. Wengi wetu tulivunjwa moyo. Hata hapa kanisani unakuta wengi wetu tumeshavunjika moyo. Ukiuliza mtu anakwambia hata hiyo ndoa kisha maneno, hata hiyo familia ende kaishie na huko, tumekufa moyo. Hata hapo sionangi kama kuna mtu, si wao, ni kuvunjwa moyo. Bwana asifiwe sana, ya kwamba walivunjwa moyo, ingawaje ahadi zipo zilizo ni za Bwana. Watu wanapovunjwa moyo waanza kutembea kwa njia zilizo kando, na hivyo mahali pale panapatikana kudanganyana, na hapo ndio unapatanga watu walieitwa kukamilisha makusudio ya Bwana wanaanza kuongeza uongo katika vitu ambazo hazikustahili kuwekwa uongo. Afadhali useme kweli, kama ni vita ikuwe vita, na hiyo maneno ikwishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ahadi zinapowekwa, Bwana akasiweka ahadi na Paulo akasifuatilia akasihubiri, lakini katika kanisa ya Wakorintho akaona wapendwa wamevunjika moyo. Tulikuwa tunatarajia katika mwaka huu ama miaka iliyopita. Unajua, tangu nianze kuhubiri mwaka 2003 mpaka leo, enyewe hata mimi nastahili kuwa niko mbali. Kwani wewe unataka nikaange hapa? Bwana asifiwe sana. Sasa mtu akiona kung'ang'ana hiyo ya mizigo mingi hivyo, anashikwa na roho ya kuongezea udanganyifu, anashikwa na roho ya kuongezea vitu. I tell you, we cannot add anything and we cannot reduce anything. We will tell you the truth. We will preach the truth. Hata kama nitaenda kufika mbinguni nikiwa na washirika watatu, ni sawa, au tatu ni sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini wakuwe hakuna uongo ulioongezewa, hakuna udanganyifu ulioongezewa, hakuna chumvi ama mafuta ama kifagio kilioongezewa. Tumeenda tu kwa upole. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijakataa, maana vitu hizi zinatokea, mambo haya yanatokea baada ya watu kuona katika huduma vile walivyotazamia asileti pesa vile walivyokuwa wanataka, ndio wanakuja na formula za kutafuta. Maana anasema unajua, mahali hapa tunapoabudia panahitaji hii hivyo, nakuja na kapasi moja ya water na ya maji, naanza kuambia na hii maji ni ya baraka, hata ukinunua hii, hata ukikunywa ukiwa mgonjwa unapona. Sasa watu wanakimbia wananunua. Hiyo ni kuongezea udanganyifu. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu hakutuambia tukaombee maji tupee watu, alituambia wekelea mikono na atapona. Asipopona tuende kwa Yesu tukamuulize, kwa nini hujapona? Wewe usiniletee kisirani, sio mimi. Mwenye alisema ako huko juu, twende na tutaenda na wewe, sikatai. Hii tutaandamana, twende. Kabla tufike huko Yesu ataona hao watu wamekuwa serious, akuponya. Bwana asifiwe sana. Alituambia tuende tukatekeleze vile alivyotuamurisha, ndivyo tutakavyotekeleza. Si ya kwamba tukaenende na ongezeo la jambo lolote. Wakati na majira tunapoongezea, tunajiondoa na tunaweka kuwa ile ahadi ya Bwana kuwa uongo, ya kwamba tunaongeza udanganyifu katika ile Injili, na hivyo watu wanaanguka na wanarejea katika mwili. Bwana asifiwe sana. Watu wanarejea katika ahadi, na ndiyo nyakati mingi nimewaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa kanisani, watu wanaambiwa endeni ukuje. Sinaonanga watu wakitumwa michanga ya ploti, naambiwa endeni mchenge. Kama ni ile ploti unataka, enda ukachote mchanga ulete, utaenda nyumbani nayo.
Si swali ni ndio uende nyumbani naye mwenyewe saa hiyo atakuwa wapi? Ndio uende nyumbani naye. We had deception. Bwana asifiwe sana. Unapata vitu zingine zinaongezwa udanganyifu ili watu wakaweze kukaa kuona ni kama inafanya, na hivyo kunapatikana watu wakaweza kuyasema yale yasiyo ya kweli. We have to preach purely. We have to make it clear purely ya kwamba ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu ndiye atatuwezesha. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee mstari huu wa tatu. Mstari wa tatu.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
Na kama injili tunayohubiri imesitirika, imekataliwa, haijakataliwa sababu si ya kweli, imekataliwa kwa sababu kuna watu wanaotaka kupotea. Inakataliwa kwa sababu kuna watu wanaotaka vitu. Inakataliwa kwa sababu kuna watu hawataki kuacha njia za uongo. Inashikataliwa kwa sababu kuna watu wanataka kupitia njia ya mkato. Inakataliwa kwa sababu kuna watu wanataka wafike kwa haraka. Hawataki kuabudu Mungu, lakini wanataka miujiza. Hawataki kukaa kanisani, lakini wanataka waombewe wapate chenye wanataka. Si mimi. Ya kwamba vitu hizi zinapotokea, ya kwamba mambo haya yanapotokea, unapata watu ni walevi, unapata watu ni watu wa anasa, unapata watu ni watu mateka, lakini wanataka waondolewe, wanataka umateka uwaachilie warudi wakafanye starehe zao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba watu wanataka ili wakapate njia zilizo za urahisi na za wepesi. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie njia ya Yesu haina shortcut. Hata nikikutolea unabii, naweza nikakutolea leo ndio, lakini jua njia ya Yesu haina shortcut. Yatuhitaji na yatupasa ili tukatembee na tukaenende katika utimilifu, tukaenende katika ukamilifu, ya kwamba kama injili hii, Paulo anasema ya kwamba na kama injili hii itasitirika, kama injili hii itakataliwa, kama injili hii itakosa kupokelewa, itakosa kupokelewa na wale watu wasiyependa haki. Lakini yule amtafutaye Mungu atatembea katika ule ukamilifu, ataenenda katika ule mwongozo. Wapendwa, we need to put aside mambo ya aibu ndogo ndogo, mambo ya vitu ndogo ndogo ziletaye aibu, mambo ya vitu ambazo ziletaye vita katikati ya wapendwa, mambo ya vitu ambazo ziletaye kurudishana nyuma katikati ya wapendwa. Twahitaji tuondoe vitu ndogo ndogo. Bwana asifiwe sana. Na si kuna watu wanakosana sababu ya vitu ndogo ndogo. Unapata jamii zinavunjika sababu ya vitu ndogo ndogo. Unapata familia inavunjika kwa sababu ya vitu ndogo ndogo. Mambo yasiyo na msingi, mambo yasiyo na hatima yanaleta vita, yanaleta kuchanganyikiwa, yanaleta kuinukiana, yanaleta kuvinyiliana. Watu wanadanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, miujiza haitachukuliwa kwa njia. There is a process. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mambo haya yataenda kwa wepesi kwa wale wanaotembea katika haki, lakini asiyetembea katika haki itakuwa na kibarua, itakuwa na uzito, itakuwa na ungumu, maana hawataki kuenenda. Na wakisikia injili hii watasikia hii injili, hapana, huyu mtu anataka, huyu mtu. Bwana asifiwe sana.
Maana kuna mahali waliambiwa ukienda unapewa na unaenda naye. Nataka nikwambie, unaenda ukifikiria umefika naye nyumbani, unafika peke yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka enda waulize wanaofanya biashara Gikomba. Unaenda mahali asubuhi unapewa mbao ya kufanya biashara. Ukipewa mbao unaenda biashara naye urudishe hiyo ikiwa 200 jioni. Ulipewa mbao urudishe ikiwa 200. Usiporudisha kesho hauuzi. Na sasa hata utakaukiwa, hata chenye ulikuwa naye inaisha. Na hapo na si ati kwa kanisa, ni kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Ni mahali wanaenda wanaambiwa hii ni ya biashara. Sasa tunakupea roho ya biashara. Unapewa mbao, roho ya biashara. Unaenda unauza. Unarudisha jioni kabla uende nyumbani, ulipewa mbao ni 200. Kama ulipewa 200 ni 2000. Hivyo. Naye ukienda unauza. Unauza. Kila mtu akipitia huko unakuta anakimbizana na vitu zako. Hii unasema kweli ni hapa. Huyu ndiye Mungu wa kweli. Ni pepo, ni uchawi. Bwana asifiwe sana. Ni uchawi. Baada ya kumauzo, usipopeleka vile ulivyoahidiwa, hata zile uko nazo zinaisha, mpaka zile zako zinaisha, unabaki sasa. Unaanza na hapo hakunanga ati ulipewa na ukaenda ukakula ukakosa kurudisha. Kama hukurudisha jioni, kesho ukienda upewi. Wewe si mwaminifu. Hapo wanataka waaminifu peke yake. Bwana asifiwe sana. Na kuwa mwaminifu ni kwenda na kurudi jioni. Usiporudi jioni unakuta wewe si mwaminifu, kwa hivyo huwezi pewa tena. Nitaka enda uulize, kuna wale walipewa na wakatoroka. Sasa mtu anahangaika, alienda akauza, akakaa nazo, akaona pesa imekuja, akaenda akalewa. Sasa kisha maneno, amekuwa mlevi wa kupindukia. Si yeye. When this gospel is preached, Paulo anaonya watu wasiongezee udanganyifu katika ile neno. Na wale wanaokataa injili hii ya kweli, wanaikataa kwa sababu ni watu wa dhambi, wanaikataa kwa sababu ni watu waovu, wanaikataa kwa sababu hawataki kwenda na utakatifu, hawataki kwenda katika njia iliyo ya uzima. Bwana asifiwe sana. Na hivyo kama wapendwa, we have to commit ourselves and let us not be broken. Usivunjike moyo. Ati umengojea, umengojea, ukavunjika moyo, unangojea, unangojea, unavunjika moyo. Hakuna kuvunjika moyo. We wait until we succeed. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaamini. Sasa mimi ninaamini wakati moja, siku moja nitakuwa nikisikika katika taifa ya Kenya na nikitangazwa katika maluninga zile kubwa kubwa nikileta injili. Ninaamini. Sasa kuna shortcut. Shortcut ilikuwa imenikujia kuanzia wiki iliyopita, lakini bado sijaenda. Bwana asifiwe sana. Kuja tutakuinua, utajulikana. Hey. Najua niliongea na mke wangu siku ingine hii wiki, nikamwambia, na unajua saa zingine pesa inaweza kuja, na unajua hizi vitu saa zingine inakujanga saa ile uko na matatizo. Usiwahi hizi vitu za kukujaribu, huwezi kuja saa ile uko na kitu. Ikujangi saa ile uko na kitu, inakuja saa ile. Sasa unapiga mahesabu, unapiga hesabu mchana na usiku, unakuta hapa tainuliwa. Naahidiwa nitapelekwa Family TV anytime if I submit. Nitapelekwa Family TV. I will be bringing news. I will be bringing preachings from Family TV. Ninatakiwa nimengojewa niseme ndio peke yake. Ndio. Hiyo ndio imebaki.
Nikiulizwa nasema ngoja. Ngoja, roho ambalo Mungu hajanena. Mungu alinena, ni wewe usikilishi, akili yako imejaa kijiji. Sasa niliambiwa hivyo sasa juzi, akili yako imejaa kijiji. Sasa kijiji ndio hii, sasa hapa ndio nimepigania. Sasa nikaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Nikaambiwa akili yangu ndio imejaa kijiji. Lakini nitaka ningojee Bwana. I will not submit because I know at the end of the day there are consequences of whatever you take action. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tusidanganyane, ya kwamba tusiongeze uongo katika injili, tusiongeze, tusiamplify ya kwamba kitu imetendeka kidogo, tunakuja tunaongezea, tunaongezea. Hapana, kusiongeze chochote. Maandiko inasema ndiyo ya ndugu iwe ni ndio na hapana iwe ni hapana, na maneno ingine kutoka hapo ni ya ibilisi. Kama tulikuombea na ukapata, shukuru Mungu. Kama ukupata, ngojea, wacha kushinda ukisumbua. Bwana asifiwe sana. Maana katika ile njia sasa nitaenda mbinguni niende. Na nikienda naweza enda na nisirudi. Wewe unajua ukienda huko unaweza kutorudi. Bwana asifiwe sana. But there are things that are hidden in secret place. Jinsi unavyozidi kuzama katika ufalme wa Mungu ndivyo mambo yanavyozidi kufunuliwa. Na hivyo watu wengi wamevunjika moyo. Watu wengi wamevunjika moyo katika imani. Watu wengi wamevunjika moyo katika wokovu. Watu wengi wamevunjika moyo katika kumngojea Bwana. Watu wengi wamevunjika moyo. Na hii ndiyo sababu unapata ndiyo tuko katika kanisa za kiroho, lakini wapata watu wanahangaika na wanatesekea hapo sana. Unapata watu wamefinyiliwa kupita kiasi, ingawaje tunakiri ya kwamba tuna roho, maana imebadilishwa. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomea mstari wa 4 tumalizie hapo leo. Mstari wa 4.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Fika mahali pale. Wakati kuvumilia kunapokosekana, kuna vitu huanza kufufuliwa. Bwana asifiwe sana. Ambazo ni fikira za mwilini. Haleluya. Wakati tunapoingia katika upeo huu, kuna fikira ambazo huanza kufufuliwa. Watu wanaanza kuangalia, wanasema umengojea sana. Watu wanafufuliwa katika mawazo, wanakwambia tazama, wengine walifanikiwa. Wanakwambia angalia, wewe ndiye umebaki. Wanakwambia kuna vitu zitaanza kufufuka. Na hivyo kuna pepo linaongeleshanga watu. Ishindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Inaanza kuwaongelesha, inaanza kuwaongelesha katika mawazo, inaanza kuwaongelesha katika mioyo, inaanza kuwaongelesha, inawaambia hapo, hata ninaona hapo ni kama hakuna Mungu, ninaona hapa ni kama hakutafanikiwa, ninaona hapa ni kama haitakuja kutendeka, ninaona hapa ai, ile pepo linapoanza kuongea linafufusha mambo ya kale, mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mambo ya mwilini yanapofufuka, watu wanaanza kushikwa na akili za kurudi walikotoka. Watu wanaanza kushikwa na akili ya kule ambao walikotoka. Wanaanza kushikwa na akili za kurejea katika umateka waliokuwa ndani yake. Wanaanza kushikwa na akili ya kurejea katika mambo ya dhambi, yale ambayo yaliyokuwa ya mbeleni. Wanaanza kukumbuka watu wa kwao na vitendo vya kwao. Wakati mambo yanapokaa kuchelewa, unaanza kukumbushwa uji uliyekuwa unakunywa na mama yako ukiwa mtoto. Bwana asifiwe sana.
Kwa nini unakumbushwa? Ndiyo mawazo yarejeshwe katika utumwa, ndiyo mawazo yarejeshwe katika njia. Na hii ndiyo sababu unapata nyakati mingi wapendwa, wanapoanza safari ya imani, wakisongasonga huwa wanaanza kuota ndoto za wakiwa shule, ndoto za wakiwa nyumbani, wakienda kuchota maji wakiwa watoto, wanaanza kurejeshwa kwa vitu za zamani. Siku ni mambo yanafufuliwa ndani yako, ndiyo upeo ulioenda utoke urejee wapi? Maandiko inasema ya kwamba na mambo ya mwilini na mambo ya utu wa kale yanaanza kufufuliwa ndani ya moyo, yanaanza kufufuliwa ndani ya mawazo. Kama ulikuwa katika njia za utumwa, unapata ule utumwa unaanza kuonekana, unaanza kujitokeza. Marafiki wa zamani waliyekuwa mkitenda mabaya na maovu nao wanaanza kujitokeza, wanakwambia my friend, ulipotelea wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tunakujiangwa, watu wanajitokeza, watawala wanajitokeza, watenda kazi wa giza wanajitokeza ili waturejeshe katika ule umateka. But we have to say no, we have to stand. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba neema tuliyopewa isije ikapotea wala ikapotoka, bali sisi sote tukaupokea upendo wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Najua watu wanapongojea sana, hata mimi ningeulizwa ningesema tusingojee sana. Bwana asifiwe sana. Kwani ni mimi nataka nikae hapa siku zote? Si hata mimi nataka nisonge. Lakini sasa itabidi nitii sauti na mwongozo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Vile ilivyo, kama Bwana alikusudia ya kwamba nitaonekana na nitakuja kuhubiri na sauti yangu isikike katika mji wa Nairobi, itasikika tu, niwache mbio ama niwache kuona vitu ambazo zimeletwa zikiwa kwa kikapu, naambiwa ni hiyo tutakupea, matunda ni hii tutakupea, na hujafanyia kazi. Ningependa nifanyie kazi, nitakapojipata nikiulizwa nitakumbuka, nikitaja nyakati za miaka niliyekaa katika mji na katika kijiji, watu nikiwahubiria watu watatazama na watasema, na kweli huyu tulimwona akiwa kwa kijiji. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa naye miakati hiyo, na tunaweza kushuhudia ya kwamba Bwana ametenda, ya kwamba Bwana ameonekana, ya kwamba Bwana anajidhihirisha. Na hivyo kwa njia ile, kila jambo lolote litokanao na dhamira na nia za mwili, ya kwamba zile kule kufufua mawazo. Bwana asifiwe sana. Yaani kufufuliwa kwa mawazo ni kupata zile vitu zilizokuwa za zamani zinaanza kurejea. Unapata mambo yanaanza kurejeshwa, yanarejeshwa kwa sababu hawataki ukifikia hatima Bwana aliyekusudia. Bwana asifiwe sana. Na hivyo kama wapendwa, twahitaji tusimame. Wakati mambo yanapokaa kuchelewa, usife moyo na usirudi nyuma, simama. Bwana asifiwe sana. Na hata wengine huondoshwa wakati milango yao imeshafunguka, ni kuingia na kuchukua, anaondoshwa. Bwana asifiwe sana. Wengine njia zao, maana nilikuwa na hii kitu nimekuwa nikikitamani kutoka mbeleni. Kama maisha ya kiroho ingekuwa ni kitu inaonyeshanangwa kama video, ningekuwa nimewaonyesha tu video kadhaa, lakini ningekuwa nikionyesha kila mtu yake peke yake. Bwana asifiwe sana. Hata naweza kuonyesha mwingine, mwingine aone haribu hiyo ya huyo mwingine. Bwana asifiwe sana. Maana ni vitu ziko katika anga. You can see. Bwana asifiwe sana. Unapotazama na kuona kitu ipo, unaona kiko na kiko mahali. Wakati unaona hii distance iko hapa na hapa, huwa inamaanisha ni muda. Kuna muda hapa katikati wa kufika hapo. There is still distance. There is still time. Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wako hapa tu, watakuja kuwa wahubiri hapa tu, hata watu usiyetarajia, hata wewe huoni kama ni kitu, hata ukiulizwa unasema ah, kama ni ah. Bwana asifiwe sana. Kuna watu I can see them in the screen, they are still coming. Kuna watu wanakuja kuwa manabii hapa tu, I can see them in the screen, they are still moving. Bwana asifiwe sana. Na majira yao ndiyo yanakuja. Bwana asifiwe sana. Ni kila mtu afanye kazi anayoifanya na usife moyo. Inawezekana kazi unaofanya inaweza kukaa ni ya kudharauliwa. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kitu unachokifanya katika kanisa kinakaa ni kama kitu duni. Nataka nikwambie sio duni. Mungu anataka upite hapo. He is still molding your life. Anatengeneza maisha yako, anatengeneza njia yako. Inawezekana uone kule kujitolea na kule kung'ang'ana na kule kupitia vitu, uone ni kama ni kitu kigumu. Si kitu kigumu. Endelea na kushikilia, you are in the fight. Uko karibu kutokea. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo sababu maana nimekuwa nikihisi God is speaking. We have to hear and we have to receive what God is saying. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kwa sababu vitu zingine zinahitaji kunyamaziwa, vile Zakaria alipofanywa akawa bubu, vitu zingine zinahitaji kwanza mtu akuwe bubu, angojee mpaka ifike. Bwana asifiwe sana. Maana ukiita kila mtu ukimwambia wewe, isipokuwa sasa hiyo ndio watu wanapenda, ndio mtu akitoka hapo anaenda akisema huyu mtu ni mkali. Sio ukali, huyu mtu hajui kuweka siri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si manabii wanasema, wanakuita wanakuambia wewe, naona unafanyiwa hii na hii na hii. Si ati ni ukali, ni kuwa hajui kuweka siri. Maana vitu zingine si za kuambia watu publicly, ni vitu vya kuita mtu kando, kumuelimisha, kumkanzo na kumupeleka katika njia. Hivyo hata katika manabii watakaoinuka katika madhabahu haya, we will have that teaching that whatever comes, it comes for a purpose and should not be laid publicly. Kuna vitu hautaleta kwa public unless ikuwe ni unabii wa kanisa. Sasa hiyo ya kanisa wewe tangaza, wala asiwe sana. Kama hata tumeambiwa tugeuze mioyo, kuja utangaze tugeuze mioyo. Kama umeambiwa tutafanikiwa, kuja utuambie tumefanikiwa. Kama umeambiwa tutapigwa viboko, kuja utuambie tujipange, viboko ziko kwa njia. Kila mtu aende atafute kabuti ya kukinga viboko. Kwani Bwana asifiwe sana. We have to get into that. We have to enter into that space. Na kama hatutairuhusu, basi tutakuwa twakosa kutimiliza. And now the delay ambayo inaleta kuvunjika kwa moyo itaondoka na tutaweza kufikia. Bwana asifiwe sana. Tusimame.